Na sio majina tu. Nimekutana nao, nimeongea nao, wameniambia mambo mengi sana kuhusu mahusiano yenu. Sasa mimi nina jambo, lakini kabla nilikuwa nataka kujua upande wenu. Mnawapenda na je, mko tayari kulipigania penzi lenu?
Tupo tayari.
Basi sawa, acha mimi nikaongee nao, alafu najua nini nitafanya.
Ndo nakuacha hivyo mke wangu.
Haya sawa, safari njema.
Basi sawa, baki salama.
Usisahau kuniletea samaki.
Wewe tena? Basi sasa nitakuletea mke wangu sawa.
Sawa mume wangu, safari njema.
Baki salama.
Sawa, nakupenda.
Habari yako?
Au bwana Kisamaki.
Safi za wewe?
Salama tu, kwema lakini samaki.
Kwema kabisa.
Naona mwenzangu mzigo tayari.
Tayari ndo natokea huko baharini.
Ah, hongera bwana akili.
Sawa kabisa. Niambie.
Ah, sababu mwenzako hapa ndo mimi naondoka baharini. Na mimi sitaki tena kukaa kwenye maji mafupi, naenda maji marefu.
We.
Maana safari yangu hii ina siku 4 ama siku 5.
Kwa hiyo wewe unaenda kukaa siku 2, siku 3 hadi siku 5 kwenye maji marefu kabisa.
Siku 5 kabisa. Na bwana nikapambana hata huko kwenye maji yetu ya marefu marefu ndugu yangu.
Da.
Kwa hiyo kikubwa bwana Kisamaki, nacho nakuomba mimi. Kitu hiki nizingatilie shemeji yako.
Kimoja.
Ukipata kitoweo hata 200 500 mpeleke pale nyumbani.
Basi kwa jambo hilo usiwaze. Kuhusu kitoweo tu, mimi nikitoka zangu baharini nitapita pale kwako, nitaacha kitoweo, mengine yote nitaenda kumalizia mwenyewe sokoni huko.
Ndio maana mimi na rafiki bwana kitoweo na bwana samaki na wewe jina lako unaitwa bwana samaki.
Basi amefanana vile vile.
Ndio maana ninachokupendea. Lakini sasa kitu kingine bwana Kisamaki, usisahau yule shemeji yako kumlinda pale alipo.
Kuhusu hilo swala, hilo niachie mimi. Hilo nitamaliza kabisa, na ukirudi unamkuta mtu wako yupo salama kabisa.
Ndio maana katika 100% nimezitoa 10% tu mbaki mzimu mwenyewe.
Hilo swala litakuwa limeisha.
90 zote nimekuachia. Samaki. Bwana.
Nakutakia safari njema.
Haya bwana, wewe baki salama.
Haya, Mungu akutangulize.
Bwana, wewe bwana Kisamaki wewe. Ukiona rafiki kama hawa wawili watatu.
Yaani mimi mwenzenu maisha humu ndani nishayachoka. Maana ni zaidi ya utumwani.
Yaani dada, wenyewe wanasemaga ni aheri dagaa kwenye amani kuliko nyama vitani. Naonea hadi huruma. Hata mimi pia nimechoka vile vile.
La kuongea hata sina.
Mzee Mashaka huyo anakuja, sijui kavurugwa na nini.
Nyie. HamaNeed yuko wapi?
Itakuwa ametoka baba. Kwani kuna nini?
Husna.
Be.
Kawaite shemeji zako.
Ndugu zangu, ile jambo letu limekamilika.
Eh? Limekamilika?
Na hivi ninavyowaambia, nimeongea na wote wawili. Hakuna aliyeleta kipingamizi.
Sio unataka kutupiga na kitu kizito?
Hamna, ndio hivyo. Wote wawili wamekubali.
Mimi bwana siamini. Siamini mpaka yani itokee iwe kweli. Mimi lakini niseme tu kwamba mimi nashukuru ndugu yangu. Nashukuru kwa sababu sisi ni wahanga wa mahusiano haya. Kiukweli kwamba mimi na ndugu yangu haya mahusiano yametutesa sana. Yaani hauwezi kuamini. Mimi binafsi nilipeleka barua. Majibu ya barua yakarudi, kila kitu kimekwenda vizuri. Nikapeleka mahali nusu. Lakini hauwezi kuamini kilichotokea tarehe zile za ndoa zinakaribia. Kilichokuja kutokea ndugu yangu, mimi nilikuwa mwehu. Huo ndio ukweli ulivyo.
Wewe mbona mapema?
Kwani tumekubaliana vipi?
Sasa nilikwambia sasa hivi ubuyu lakini.
Wewe umeniambia akitoka tu nije.
Hebu njoo.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukiona magumu yamezidi, basi ujue furaha ipo mbele na karibia.
Kwanza mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa hiki ulichokifanya. Kwa sababu mimi kwa yule binti nina mapenzi ya dhati sana na yeye ananipenda sana. Kiufupi tunapendana. Kwa hiyo kwa hicho ulichokifanya mimi nakushukuru. Isitoshe mimi yule binti ilikuwa tuna mawasiliano, tunawasiliana. Ina maana hivi mimi na yeye mapenzi bado yapo na bado tunapendana sana. Sasa kwa hiki kilichotokea nashukuru sana Allah kwa hicho alichotufanyia. Na mpaka hivi unavyotuona mimi na ndugu yangu hatujaoa kwa sababu wale binti tunawapenda sana na tuliamini ipo siku nafasi itakuja kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii nafasi.
Labda nikwambie kitu ndugu yangu ambacho labda mwenzangu amesahau. Yaani mpaka hapa unavyotuona sisi hatujaoa yote kwa sababu yao. Yaani tunaamini kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atatusikiliza kilio chetu. Na sasa naanza kuona matunda yake kwamba hili swala linawezekana kwa Mungu kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwake. Sisi tunashukuru sana baba.
Basi sawa. Na niwaambie tu.
Samahani. Nina maongezi na wewe. Nyumbani kuna shida. Baba amekasirika sana. Yale maongezi ambayo tumeongea, kasikia kila kitu.
Sasa ndugu zangu, naona hili swala limeshaharibika. Sasa mimi wacha niondoke na huyu, nende nikamchukue Bushra, alafu nyinyi nitawakuta pale kazini kwenu. Yaani tunalifanya leo leo.
Sawa? Haina shida.
Basi twende fanya haraka.
Poa brother.
Rudi tena bwana.
Yaani bwana usicheke, ni jambo sio la kuchekesha. Si uliniambia nikuangalizie mke wako? Mke wako ameingiza mwanaume ndani.
Unasema?
Nakwambia mke wako ameingiza mwanaume ndani.
Lakini bwana wakati mwingine bwana hata masiala. Unajua mimi niko kwenye kazi hapa na shughuli zangu, lakini unajua uniletea masiala tena, unajua nichelewe, sio?
Sijakutania hata siku moja. Yaani kifupi mimi sina matani na wewe. Ninachokwambia ni uhakika kwamba mke wako ameingiza mwanaume ndani na unavyozidi kukaa hapo kinaweza kufanyika chochote ndani. Tuondoke.
Uko serious?
Wewe twende bwana, mimi siwezi kukuongopea bwana, tuondoke zetu.
Aha.
Jamani, naomba tusaidie rafiki yangu. Sisi kwa tukotoka kuna matatizo.
Tatizo gani?
Tutaongea, naomba tusaidie tutoke kwanza hapa maeneo haya.
Ingia haraka, ingia haraka. Sasa sikilizeni. Wale achana nao, sina haja nao.
Naomba mnikamatie yule pale. Fukuza, kamata.
HamaNeed wanamkimbiza. Sasa fanya nini na sisi ndio hivyo tushatoka, utamsaidiaje sasa? Msijali atakuwa sawa.
Subiri kwanza. Mtu wako pamoja ndani sawa, ila usinitaje chonde chonde, mimi naishi hapa hapa. Sawa. Haina shida.
Unatafuta nini kwenye familia yangu? Familia yangu. Eh? Yaani umekuja familia yangu. Eh? Unajua familia yangu mimi nimetoka nayo wapi? Eh? Niambie wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Lazima unieleze wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Hujui vipi wanangu wametorosha? Wewe umetorosha.
Endelea kupiga huyu. Mume wangu inatosha. Inatosha mume wangu.
Mzee Mashaka, unataka kuniulia mtoto wa kakaangu?
Baba, huyu kosa lake nini? Hajakosea chochote. Mimi ndo nilomtuma. Mimi ndo nilomwambia aje kusema mimi hanitaki.
Acha kuongea upuuzi. Endeleeni kumtandika.
Mume wangu, inatosha, inatosha.
Baba, hichi kitu kama kikiendelea. Hichi kitu kama kikiendelea, bora hata mimi nife. Na kama ikishindikana kufa, basi hata mimi niende mbali kama walivyoondoka ndugu zangu. Baba, kwa nini tufanyie hivi kila siku?
Mume wangu, mabinti wetu wawili washapotea walipo hajulikani. Na huyu naye anataka kujua. Mume wangu, inatosha.
Sasa hapa ndo kuna swali linaniingia kichwani vizuri. Yaani nilijua tu kwamba unampenda hadi mke wangu. Kiacha kumpenda huyu mwanamke unampenda na mke wangu, na ndio maana umemtorosha. Mzee Mashaka, sijategemea kama una roho mbaya kiasi hichi.
Mwacheni tuondoke zetu.
Basi thamani mwanamke. Anajua jinsi gani mimi ninavyoumia na jinsi gani niko mke mwanamke. Lakini kiasi gani?
Ajui basi. Wewe naye mimi nilikwambia kuna mambo mengine unayafanya usitendie mtoto wa kiume wewe. Sasa umeona hiyo ndio maana unyapala mpumbavu wewe.
Samaki, nimekuheshimu wewe kisamaki. La sivyo ningeenda kumzika. Kumzika huyo.
Si unaona? Mimi nilikwambia na wewe, hiyo ndio maana unyapala mpumbavu wewe. Inuka tuondoke. Twende babu wewe, ng'ombe wewe.
Naomba unisamehe kwa maana nimekukosea. Najiona ni mkosefu kwako. HamaNeed, nimekuja kutambua kwamba ndo mwanaume sahihi kwangu.
Upendo wa dhati unatoka moyoni,
Nakupenda.
pembeni vigumu kujua. Yanashika nafasi ya kukusumbua,
Sawa. Sasa kutokana na haya majeraha, twendeni nyumbani tukamfanyie huduma ya kwanza. Inuka.
Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munaependana. Baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi.